Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa,
Big Chawa.
Big Chawa anaondoka, anaingia ndani. Anaingia ndani, sio, anarudi kushoto. Kasimama, anaachia. Shoot.
Wow! What a goal, cousin.
Naam, nakupata.
Leakey Abdallah.
Naam, nakusikia.
Unanipata hapo? What a day, what a moment kazi. Ni kwa mara ya kwanza kabisa jamaa amekuwa on demand tangu naanza kufanya Big Chawa 2017 18, hatimaye final Big Chawa featuring Dr. Leakey Abdallah.
Naam, unaona huo ndio mkwala unaitwa. Huyo mtu anakuonyesha kwamba yuko kazini, alikuwa kazini, ananisaka kwa miaka miwili, Mswahili mwenzake. Mlipata kusikia ya mambo kweli?
Wewe ni Mswahili pia Dr. Leakey?
Naam, mimi Mswahili, yani ni labda jina likaonekana kizungu, lakini mimi Mswahili mwenzako.
Pia tu wanaona Dr. Leakey mnyamwezi sana, mtu fulani wa swag, yani ambaye exposure nyingi, vitu vingi.
Ni kweli, lakini ni kwa sababu ya labda nimepata kusafiri wakati wengi walikuwa bado hawasafiri. Si unajua?
Flight sana.
Naam, wakati wa umri unaniruhusu. Sasa hivi sasa usiniombe tena nisafiri. Sasa hivi ninakaa naangalia wajukuu. Si unajua? Kwa hiyo naam, na wajukuu mimi bwana, umri wangu umekwenda, sema ndio watu mmeniona tangu ndama, sijui wengine labda hata kabla.
Tayari Dr. na wajukuu? Yeah.
Mimi sijui, labda nikikuuliza na wasikilizaji wanasikia kwani wewe una umri gani?
Dr. mimi kipindi una shine unafanya uchambuzi wa michezo World Cup ilikuwa 2002 ile ambayo ulitisha sana ile utabiri wako.
Sasa wewe hapo ulishakuwa bado, yani sio ndama. Ndama maana yake mimi nimeanza 96 euro.
96.
Naam, 96 euro. Kwa hiyo wako wanaonifahamu ndio nimekuambia walikuwa ndama, sasa washakuwa walikuwepo watu ambao saa zote wanakaa wanasubiri kumsikiza Dr. Leakey ama kumuona Dr. Leakey. Sasa hivi na wao washaanza kuwa kina babu kama mimi tena
Na wengine wachambuzi wamefuata nyayo zako.
na hiyo na ndio safi sasa. Unajua hilo kila mara kama utakumbuka, yani hata katika mila zetu babu anataka kumwachia mtoto ujuzi wake, mtoto akamwachie mjukuu, na ndio faida. Unajua uchambuzi labda wakati mimi nilipokuwa nikifanya uchambuzi hapa ni kwa sababu mimi nilikuwa nafanya uchambuzi kama ambavyo Ulaya walikuwa wanafanya.
Kabla yako wewe niambie Dr. Leakey, nani ambaye Bongo alikuwa anafanya uchambuzi kabla yako?
Sasa kwanza, unajua nikwambie ukweli, ujue mpira ulikuwa hauonekani nchi kwa sababu TV ilikuwa hakuna. Halafu baadaye watu walipoanza kuona mpira, nafikiri walikuwa wanaitwa walimu. Sasa unajua mwalimu anapokuja kuchambua mpira, uchambuzi wake ni kwa kuangalia vile vilivyopo. Tofauti ni kwamba mimi na labda ndio wewe vile vile ulikuwa unanipenda na wenzako, ni kwa sababu nilikuwa nakwambia kitu ambacho huoni pale, kukwambia utakiona hiki. Sasa nimecheza mimi nilikuwa midfielder, attacking.
Na ushawahi kucheza mpira Dr. Leakey? Namba ngapi?
Kama unavyomwona Zidane, na mimi nilikuwa Zidane pale katikati.
Piga sana mpira.
Lakini sasa wakati wangu mpira nao hauna maana, yani kwamba wakati wetu sisi inaonekana watu walioshindwa masomo ndio wanajihusisha na mpira. Kila baba aking'ania soma soma soma, kwa sababu mpira huwezi kuamini. Kuna wakati nakumbuka nimeenda nje, watu unajua kwa wiki walikuwa wanalipwa shilingi ngapi? Nikikwambia huwezi kuamini, shilingi 100,000 ya Tanzania kwa wiki kucheza. Sasa unajua siku hizi watu wanalipwa ngapi?
Kipindi hicho unafanya uchambuzi?
Hapana, wakati wa kucheza, wakati wa vijana wa kujishughulisha na mpira huku na maisha na nini na nini, ilikuwa hakuna kitu. Ni sana shilingi 100,000 kwa siku ndio mchezaji mzuri, shilingi 100,000 kwa wiki, unielewe hivyo, kwa wiki.
Kwa wiki. Ambao Samatta sasa analipwa shilingi ngapi kwa wiki kule Aston Villa?
Sasa hivi Samatta tunazungumza kwenye milioni 130 kwa wiki, ambayo hapo anaingia mtu wa kodi ujue. Yani hapo ninawaambia ili Waswahili wasianze kupanga mstari kwa mzee Samatta kumwambia hebu mwambie basi mtoto hata sisi atutumie kitu. Hiyo nusu yote hiyo inachukuliwa na watu wa TRA ya kule, yani watu wa kodi.
TRA ya huko mbele.
Kwa hiyo TRA ya kule wanampenda sana mtu kama Samatta kwa sababu ndio wanapata pesa kwake.
Ndefu.
Pesa nyingi. Yani hawa wote tunaowaona wachezaji wakubwa wakubwa, nusu ya mshahara wao huwa inaenda kwenye kodi.
Too bad for the game. Dr. Leakey, niambie, Janja ameshine for the first time, amepiga game yake. Sisi tunaamini ile ni goli ingawa ilikataliwa.
Labda kwanza hapo nikwambie, mimi wala lile goli halikunifurahisha kama lile lilokosa.
Huwezi kuamini.
Kweli?
Kwa sababu ile aliyokosa, ile move aliyopiga pale, ndiyo sababu ya kocha alisema huyu nampenda, huyu ni mchezaji ambaye ni tofauti na sisi Waingereza, sio lazima apambane na mtu mwili kwa mwili. Huyu anasema anamtoroka kwenye bega, yani kwamba kama tukisema bega ina maana kama mimi na wewe tumelingana, basi mimi nitakutoroka ama nitasogea pembeni, wewe una habari, ama nitachoropoka. Na pale kama unakumbuka, alichoropoka, alijivuta kidogo kushoto, na kweli akawa amepata nafasi. Yani pale, yani kama huku kwetu tungesema kuna mganga kafanya kazi, kwa sababu kamkosa. Yani ukiona ule mpira, yani kidogo, yani tunasema kidogo tu, yani kiduchu angegusa tu vizuri, ilikuwa goli.
Kwa Dr. Leakey, kwa uchambuzi wako unasema kitaalam jamaa walimchukua kwa demand hiyo kwamba ana uwezo wa kutoroka mtu yani. Sio kukabana.
Naam, hasa sio mambo ya kugombana kimwili, kwa sababu mwalimu alisema walimnunua Wesley yule Moraes ambaye ni ghali zaidi, yule Mbrazil aliyeumia. Anasema huyu ni mchezaji mwenye nguvu, kwa hiyo ni mchezaji wa kukaa na mpira, lakini huyu anachezesha wengine. Unaona sasa, na ndio juzi utaona Watanzania wengi wameondoka, labda wale waliokaa Mbagala. Sio kwa nini kwanza hukunialika mimi Mbagala katika umma wote ule, mimi singekuja uwanjani.
Na mimi next time game nyingine nitakualika Dr. Leakey.
Maana yake pale watu walisikitika, wengine labda hawakuona, lakini mwalimu anasema kwamba huyu anafanya timu inacheza, ni mchezaji wa timu, kwamba anachofanya ni nini. Labda niwaelekeze Watanzania wenzangu kwamba yeye anamuondoa namba 5, si namba 5 anataka kukaa naye, anamuondoa kwa sababu anahama. Unapomuondoa mtu ina maana pale panabaki kitu wazungu wanaita vacuum au nafasi tupu, empty space. Ndio watu wanapokuja kuitumia ile kufunga magoli. Kwa hiyo sasa anavuta watu kuwaondoa kwenye nafasi. Ukiwa